E bana, mambo vipi? Kama kawa, kama kawis, balida balafu na nini na nini na nini, SZM stories za mastaa kama kawis kama dawa. Tupo kitaa hiki hapa. Sisi kama kawaida yetu ni kukusanua tuna kila ambacho kina trend town, na time hii hapa tumekusogezea hii trend ambayo kikweli ni kama inachokonoa sana vichwa vya watu kwa sasa hivi, ambapo kama mnavyojua kwamba Mwamba Harmonize, Konde Boy yuko na chumba fulani hivi, penzi jipya limekolea na nini, Posh baby, Posh queen. Mtoto ni kama kamchanganya hivi mwamba kimakonde au vipi bana? So leo hii hapa nadhani target yetu sana haitakuwa kwa Harmonize, target yetu itakuwa kwa shemeji yetu au vipi bana? Posh queen, Posh baby. Ukiangalia mtoto mpoa, figa figa, mtoto umbo umbo, lakini bahati mbaya sasa tunakuja kukutana na wanasema vidudu mtu hawakosekani au vipi bana? Leo hii hapa kidudu mtu anakuwa nani sasa? So mwingine kidudu mtu ni huyu hapa, wanamuita Pili Pili baby au vipi bana? Anakuja kutusanua kwamba shepu la shemeji yetu ni kama bana, so shepu fulani la kwenda hivi. Embo watoto wa kiume angalieni ili shepu la shem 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 darling, alafu mje mshushe comment hapo chini, nyinyi mnalionaje? Ni la kwenda, linakuvutia? Maana Tabu ni kama yeye anasema kwamba ili shepu halielewi hivi, yani yeye akiliangalia shepu la shemeji yetu ni kama anaona aliendani na mashepu fulani. Ukiangalia hapo juu nimekuwekea picha ya Kajala, ambapo ukiangalia utaona jinsi ambavyo shepu la Kajala likoje, na ukija kufananisha na shepu ambayo anayo mwanadada Posh Queen ambayo ndo shemeji yetu kwa hivi sasa, unakuja kuona utofauti au vipi bana? So from there, mimi ninachokitaka ni kwamba leo nataka nikusogeze ukasikilize kwanza kitu ambacho Tabu ameongelea kuhusiana na shape ya shemeji yetu au vipi bana? Baada ya hapo tutakuja kuangalia, tumuangalie Tabu, alafu tuje tuangalie na shape yake, tuangalie na shape ya Shem darling, Shem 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 la taifa, Posh Queen, Posh Baby. Alafu baada ya hapo nini, tunakuja kutoa majibu yetu, evaluation ya mwisho, na pia tutaangalia shape fulani hivi la mtoto Kajala, alafu tuone mtoto wa Masanja amebarikiwa kiasi gani, alafu na je huyo Tabu ameleta nini? Mimi nakusogeza, tumsikilize kwanza Tabu anasemaje.
Imezidi. Yaani unajua achukua mwanamke fulani ndio shepu fulani hivi, lakini shepu ukipita mpaka unaogopa. Ai basi.
Oh man, oh man, oh man. Na nyinyi mniambie, je, ukimwangalia mtoto hapa, yani Posh ukimcheki, shape inatisha? Tabu, hebu mimi sijakuelewa. Unasema kwamba
Lakini ndo anapenda wanawake wa vile.
Mimi sasa sielewi. Sielewi. Sawa vile mbona wengine hawakuwa vile sana. Ile mizidi ile shepu yenyewe.
eti shape hii hapa, I say, Tabu unajua ni kama natamani nimweke kwenye upande wa wanaume afu tumuulize vizuri. Yaani we Tabu, kwa huyu mwanamke unaangalia nini au vipi bana? Figa figa limenyooka, wewe unakuja kutuambiaje? Hebu msikie tena anasemaje hapa.
Hiyo shepu imepitiliza ile.
Ni ya kwake.
Mimi na ndo hatujui, sijui msajo lingi sio kwake. Msajo lingi unavyoita.
Ndo
Ndugu zangu Wasukuma wanapenda kuita mashikolo mageni. Samahani bana, nimeamua nikuwekee huyu mtoto ili uangalie ni kama figa fulani inaendana na Posh Queen, lakini Tabu yeye anasema kwamba
nasikia na
Msajo lingi. Basi utamkuta kitu baadaye.
Tabu bwana kageuka daktari au vipi bana? Yaani Tabu kaamua aanze kuwa mtabiri tambi tambi kwamba ukiongeza mzigo kama hivyo unavyomuona hapo kati, basi upo kwenye riski kubwa sana ya wewe kudevelop matatizo mengine huko baadaye. Sisi hatutaki hizo, hatutaki kufika kidaktari inakuwaje, lakini sisi tunataka tujue, je, Posh katengeneza au ni la kwake? Tusikilize tena.
Ukifanya hiyo na kinakukuta kitu baadaye.
Sijajua mimi mwenyewe na mpango kwenda kuongeza titi. Sababu nyuma na mbele kama
Shi yarawe. Ehe. Tabu bwana anatuvuruga yani, na yeye amefikia time sasa, baada ya kusema umbo la dada yetu ni kama vile na yeye sasa anatamani kuja kufanya surgery ya matiti, awe na titi fulani hivi kama la Mashalavu hivi, kama la Nicole, na ataenda kwa jina la Tabu Manyonyo. Am vipi bana, msikie tena anatakaje liweje.
titi limekuwa lidogo kwanza, nilipopungua kwenda katika peleke nione naliangalia hapa. Ukinioje na hema kama niko na hema nalo.
Kama la Nicole.
Napenda hiyo. Titi. Mama hapa ngaa.
Kwa hiyo penzi linalokunogea kwa Harmonize ambalo.
Kwa leo sisi tuishie hapa, na Kitu ambacho nachotaka kuwaasa ni kwamba ukitaka mastori kama haya hapa na zaidi ya haya hapa, kwa sababu hii tuko kwenye season mpya, tunataka kusanua na kila ambacho kina trend. Just fanya kusubscribe YouTube channel yetu Stories za Mastaa na utakuwa kwanza kupata update zote. Ciao.